So leo naenda kuwa show kama unataka kuweka effect kwa this app, DJ app. Tutainstall then tuweke sound effect. Hii ni 5.2.5, so tutaweka effect kwa pamoja. Alafu kwa mafunzo mingi nimesema iko pale YouTube kwa channel yangu ingine ya pili. Hiyo channel inajiita The Mix Master V DJ Abu 254. So tunaenda kuweka kwa this app sound effect. Alafu process zote tufanye kwa pamoja, alafu kama itakusaidia ni vizuri, kama hutaelewa pia utauliza maswali. So tuta open hiyo machine vile nilisema, the first day ukiopen hiyo machine itakuletea, kama uko Telegram inaleta hii Kiarabu. So unatap kwa hiyo maandishi ya hello, unatap hivyo. Ukitap hivyo inakurudisha kwa hiyo group, inakurudisha Telegram. Kama huko Telegram haitakupeleka huko. So itakuwa hivi. So tunaweza lalisha screen ndio watu waelewe. Itakuwa hivi vile iko hivi. So uta continue. So italeta hii maandishi. Ikileta hii maandishi then uta cancel hapa juu. Na ndio cancel lazima data yake ikuwe on na ama wifi. So unaona mimi sasa natumia wifi iko on. So italeta vile imeleta hivi. So utakuja kwa hiyo kitu inakaa kama ka recorder, then utaweka hiyo machine classic. So unaona machine yetu haijalokiwa, iko sasa iko free. So utaweka classic. Ukishaweka classic, machine ita appear like this. So tunataka tuweke effect. So tutarudi nyuma kwanza. So tutarudi nyuma ndio watu waelewe. This video kama unaitaka unaweza enda kwa YouTube channel yangu ukaiwatch, because in status naweka short short. So tutakuja kwa my effect. So ukikuja kwa my, unaona mfano mimi nimeiundia folder, kuna beats, kuna best beats, kuna the best afro beats. So iko hivyo, the best bongo. So pia my effect nimeziundia folder hivyo. So ndio hizi, kuna effect ya kwanza. Hebu unaona kuna hizo sound effect ya Abu na kuna pia hii. So nimeweka hivi ndio ikuwe rahisi kuweka kwa ile app. So pia wewe kama unataka kuweka kwa ile app unaiziunda hivi, unaziundia folder. So sababu niseme hivyo, unaziundia folder alafu na rename zinakuwa Ogigi. So uona vile mimi naenda kuziweka kwa hiyo app ni easy. Nakuja kwa hiyo app, na tap kwa hiyo effect. Nikitap kwa hiyo effect na tap kwa hiyo jina juu tu ya, then nita create folder. Nita create folder yoyote tu. Hata naweza create jina yangu. Imenipeleka tu kwingine. Nita create folder kama Abu hivyo, ndio hiyo. So nikifungua Abu ni empty, unaona ni empty. So nitatap hiyo kitu inakaa kama kapeni. After hiyo box yenye inakaa blue, kuna kapeni mbele. Unajua watu wengine nao wanakuja huku, huku usikuja huku, wewe unakuja kwa hiyo box. Then unatap kapeni. Ukitap kapeni inakuletea kitu kama, itakuletea vile ukitap hii pen kwa hizi box ina appear like this. Kama hujatap inakuwa hivi, but una tap ndio ilete hizi vitu ya kusongesha volume na kupunguza volume, kusongesha ikue juu na kupunguza. But sasa kuna kitu kama ka box, kuna kitu kama two dot tutatu, hiyo two dot ndio una tap hivi. Ukisha tap unaenda kwa hiyo plus button. Kuna minus haiwaki clear na plus inawaka clear. So una tap hiyo plus. So hiyo plus ukitap hivyo unatafuta sasa hiyo file yenye nilikuwa nakwambia ya effect. Unatafuta hiyo file. Unaona hiyo file mimi ndio hii. So nitafungua hiyo file. Sasa hapa hatuweki effect moja moja, tunaweka effect zote. Na ndio uweke zote. Hii ni yani njia rahisi kama unataka kuweka effect kwa ile app. Tuweke hizi effect zote tu once, nitazimark. Kama uko na hiyo app pia unaweza try.
Nitazimark. Unaona nimemark ni 1 121. So nikishazimark nitasend na hii, nitatap tu hii jina, then zitaenda tu. Kisha tap hivyo zenyewe zitaenda tu. Mi na wait tu ziende. Unaona zenyewe zinaenda tu kwa hiyo app. Ni hivyo tu, yani easy kwa hii app effect imekuwa easy. Zenyewe zinaenda tu, yani hata sikui nayo wasiwasi. Zenyewe zishaenda hivyo. So hiyo ndio process. So zikishaenda hivyo, wewe utakuwa unazipanga tu hapo wewe mwenyewe, unachukua tu unaweka hapo. Unachukua unaweka hapo. Ukiona hiyo folder imejaa tena unatap kwa hiyo Abu juu yake, unatengeneza folder ingine. Unaweza weka hata Abu tu, Abu tu, next, Abu tu ndio hiyo. Tena unazipanga, ikijaa una create ingine, ziko tu hizo effect ziko tu hapo. Zote vile tumeweka tu ndio hizo zote tu vile tumeweka. Hiyo ndio njia rahisi ya kuweka hizo effect.